Watu wawili waliuawa na watu wengine wanne kujeruhiwa vibaya wakati genge la wezi lilipowavamia wenyeji wa kijiji cha Mkongani, kaunti ya Kilifi. Wezi hao ambao walikuwa wamejihami kwa silaha hatari walivamia kijiji hicho mwendo wa saa 6 za usiku na kuwahangaisha wenyeji hao kwa muda wa saa 2. Kwa sasa wenyeji wanataka usalama udumishwe na vyombo husika.
Melvin Kavigari.
Wagombeaji wa viti mbalimbali kwenye uchaguzi ujao wa ODM wanazidi kujipigia debe. Akizungumza katika shule ya msingi ya Lavington alipoongoza hafla ya kugawa hundi ya shilingi milioni 7.6 kwa wanafunzi wasiojiweza katika eneo bunge hilo, mbunge Simba Arati alisema kuwa nia yake ni kuiongoza chama cha ODM na kukifanya kiwe madhubuti kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Nagombea kiti cha kuwa mwenyekiti wa chama kwa sababu moja. Kiongozi wa chama kwa sababu moja, kwa sababu nataka kwamba kuweka nguvu mpya ambayo itaweza songeza chama chetu mbele.
Na mnara uliojengwa na jamii ya Kihindi kuadhimisha miaka 100 ya jamii hiyo tangu waingie mjini Kisumu umebomolewa na kuondolewa. Viongozi wa jamii ya Kihindi leo asubuhi waliandamana na polisi wakati walipokuwa wakiubomoa mnara huo, na walipomaliza shughuli wenyeji wa Kisumu waliwafurusha kwa kuwapiga mawe. Kwingineko, Halmashauri ya Taifa ya Uchukuzi na Usalama iliendeleza mikakati yake ya kuwanasa walevi barabarani kwa kutumia kifaa cha Alcoblow. Ingawa wamiliki wa vilabu na wadau walikuwa wameshtumu mbinu zinazotumiwa na maafisa wa halmashauri hiyo. Madereva takriban 40 walinaswa na watashtakiwa kwa kosa la kuendesha gari wakiwa walevi. Na hatimaye mwanamume mmoja kwa jina Otieno amekiri kuwa alitumiwa kutoa ushahidi wa uongo dhidi ya mchungaji Charles Sunday wa kanisa la Pentekote la Upendo lililoko Kawangware hapa Nairobi. Otieno aliomba msamaha na kudai kuwa alikuwa ametumwa kumharibia jina kasisi huyo.
Wale ambao walimtuma hivi sasa hawapo kwa sababu walitoroka.